Tunkahu lmar'atu liarba'in, mwanamke huwa anaolewa kwa sifa nne. Yani hiyo ni worldwide, dunia nzima. Kuna hizi four major factors ndo zinakuwa sababu ya mwanamme kuvutika na mwanamke, ni hizo nne. Tunkahu lmar'atu liarba'in, mwanamke huolewa kwa sifa nne. Kwa hiyo ni moja kati ya hizo nne ndio inakuwa ni mvuto kwa mtu kutaka kuvutika kuoa. Kwanza Mtume akasema lijamaliha, watu wengi huangalia uzuri wake. Pili akasema limaliha, ni kwa sababu ya mali yake. Watu pia wengine sababu huwa mimi mwenyewe maskini, alafu nikaoe maskini, niende pahala ambapo zipo sasa hizo zilizopo zako, si unaenda kuoa we? Lakini huwa ni sababu pia. Tafuta mtu mwingine usema natafuta mwanamke mwenye kazi yake bwana, tusaidiane maisha. Ni vitu kama hivi, mali. Na la tatu lihasabiha, ni kwa sababu ya nafasi yake. Ndo kama hiyo, nataka mwanamke mwenye kazi, nataka mwanamke wa kabila fulani, pia ni hasabu hiyo. Napenda mimi mwanamke mzungu, napenda muhindi, napenda nani, hasabu yake pia ni sababu. Sema mimi napenda nichanganye damu. Ulaya kwa wale vichaa kule, si tunawaona wameendelea, lakini hamnazo. Ulaya mtu na mkewe wa ndoa, wazungu wote wawili wanashauriana, mara hii tupate mtoto half caste, changanye na Kihindi na Muhindi kidogo. Kwa hiyo yeye mwenyewe mume na mkewe wanakwenda kwa mtaalamu, wananunua mbegu ya uzazi ya Kihindi, ziko tu maabara kama sisi tunavyochangia damu, na kule wanatoa watu mbegu wanauza za kupandishia. Kwa hiyo anakwenda mtu na mkewe, wanataka mtoto mchanganyiko wa mzungu na muhindi, wanauziwa. Mama yule badala ya kuingiliana na mumewe anaingiliwa na daktari kwa shindano ile, kama ng'ombe vile. Yaani daktari anakwenda, hebu kaa vizuri, anamwekea ile mbegu, halafu wanarudi kwao, mtu na mkewe, bibi kapata mimba, basi anazaliwa mtoto chotara wa kizungu na kihindi. Na akitaka wa Kiafrika hivyo hivyo, ananunua mbegu ya Kiafrika, anatiliwa, anapata mtoto. Kule Ulaya wanafanya vitu kama hivi. Walijaribu kuzalisha watoto waliokuwa hawaingiliani na baba na mama juu ya meza kwenye bika, wakasema hii itakuwa hatari jamaa, tena hii mno, hiyo imefeli. Lakini hii ya kupandishiwa mama mwenyewe, hii iko on process, wanafanya. Kwa hiyo wanatafuta hasab. Na la nne Mtume akasema walidiniha, pia watu huwa wanaangalia kigezo cha kuoa kwa kuzingatia dini yake huyo mwanamke mwenye kuolewa. Lakini Mtume katika hizo nne yeye akaprefer hii ya dini, akasema fadhfar bidhati dini taribat yadaka, wewe mu'min kimbilia huyu mwanamke mwenye dini kwanza. Dini ndio ifanye first priority, utabarikiwa mikono yako. Dini ifanye ndiyo kigezo cha kwanza, utabarikiwa mikono yako. Kwa maana ya kwamba kama unamuoa mwanamke, sababu kubwa ni uzuri, unataka mwanamke mzuri, huyu huna dhamana naye, ni kiumbe wa Mungu, biashara ya roho haiko kwenye mamlaka yako. Yaani kama unaamua una mtaji wako, umestaafu, basi nitajiendelezaje? Nianzishe mradi wa mfugo wa kuku. Unaenda kununua vifaranga, vifaranga vyenyewe vimezaliwa kwenye incubator, unasema ndo ninaanzisha mtaji. Mungu akitaka kukutia adabu, wanakufa leo 10, kesho 10, kesho kutwa 10, baada ya wiki banda limemalizika, unalia, mtaji wangu umepotea. Sasa ndo umewekeza. Sasa kama kigezo ni uzuri, ndio utamchukua mzuri, tena mzuri original, lakini mara akapata tatizo, uzuri wake ukapotea kwa lile tatizo. Sasa kile kitu ulichokuwa unataka uwe nacho muda wote kimepotea, inabidi utafute mzuri mwingine. Sasa huyu umtimue, na ukishamtimua ndo kishakuwa si mzuri tena, yeye anahitaji kukaa na mume, wewe humtaki tena.
Unaanzisha tatizo jingine kwenye jamii. Kwa hiyo sifa hii si nzuri sana. Ukitafuta uzuri, uzuri unaweza ukatoweka wakati wowote. Wengine ndio hivyo wamezama na skagit juzi, lakini wengine hupata ajali akawa mlemavu. Kule kuwa kwake mlemavu sasa ikawa huna raha tena ya maisha, unajihesabu mie sina mke, kwa nini si mzuri tena sasa? Na kama ulioa kwa kigezo cha mali, vile vile mali ni kitu cha kuweka na kuondoa. Ikiwa ipo na unanufaika nayo sawa, utaendelea kumpenda mke wako madam mali ipo. Mali hii ikiingia mtihani, sasa ile sababu ya kukaa na huyu mke itakuwa imepotea, haipo, mapenzi yameondoka. Ndio hivyo tena kudaiana talaka na hivi, kutimuana, kukimbiana. Kwa hiyo na sababu hii pia si sababu nzuri. Na kama ni hasabu, nayo ni vile vile ni kitu cha kupata na kukosa. Kwa hiyo ikiingia dosari hiyo sababu, we ina maana una create tatizo kwenye jamii. Lakini kama sababu ni dini, basi Mungu hafi maisha. Kama unamuogopa yeye, utaendelea kumuogopa maisha, na kama hupendi kumuudhi kwa kuvunja sharia, hutomuudhi maisha. Hili litaendelea kuwa lako na utakuwa nalo kwa kutaka radhi ya Mungu. Yeye mke kama kataka kukaa na wewe kwa sababu ya dini, na wewe ukakaa naye kwa sababu ya dini, mutavumiliana kwa lolote litakalotokezea katika mitihani ya Allah, katika yale masaib yanayotokezea. Kulikuwa na watu kama Ayub alayhi salam, nabii wa Mungu, tajiri mkubwa, ana watu wengi, hana dhambi. Mwenyezi Mungu akamuonja kwa kumuondolea watu wakafa, mali ikapotea, anapimwa yeye tu imani yake. Allah kampima, kamtahini mpaka mwisho akampa certificate of competence, akasema inna wajadnahu sabira, huyu kwa kweli mja wetu huyu ana good performance, tumemkuta anayo subira. Kumbe misukosuko yote ile anaangaliwa subira yake tu. Wayablukumullahu bilkhairi washarri fitna atasbirun wa kana rabbuka qadira. Mola wenu haachi kukupeni mitihani, katika mitihani ya mambo mazuri mnayoyapenda na kwenye mambo mabaya mnayoyachukia. Anachokiangalia bado mtabaki kuwa na subira, na Mola wako ni muweza sana. Kwa hivyo basi, hapa panazungumziwa suala la kwamba mambo yenu yote ya ulimwenguni, miamala yenu yote ya kijamii iwe inaenda huko mkiangalia ridhaa ya Mungu kwanza kuliko kitu chengine chochote. Kwa hiyo asitokezee mtu ananung'unika na manung'uniko yake yakawa ni kweli yanakubaliwa mpaka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba ananung'unikia jambo la msingi. Lakini wengine hunung'unika si kwa sababu ya msingi yoyote ile, basi tu ule ujanajike wao na udhaifu wao na mapungufu yao. Hii tena habari yenu wenyewe, mtaelewana wenyewe. Na kama hapa ndo umechelewa, huku unahitajika ustazi, kuna shura huku bwana, kuna hivi. Ukirudi nyumbani kesi, ndo unavyonifanya hivi, huyo Mungu ndo alivyokuambia, ndo ushehe wako huu. Hayo tena utastahimili mwenyewe. Lakini weye ujiangalie hivyo ulivyo na habari ambayo umeipata, kama ni instructions, mafunzo kwa Mola wako. We muangalie Mungu zaidi, usimwangalie yeye usoni zaidi. Yeye lawama ndo maumbile yake, hata ukamtimizia yote atalaumu tu. Lakini weye uchunge kwa kuangalia mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.